Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu tena katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba niite nami nitakuitika. Kwa majina inaitwa Delphin, na siku ya leo tunaenda kujifunza somo nzuri ambayo inasema ya kwamba KUMNGOJEA BWANA, KUMNGOJEA BWANA. Na tutakuwa katika ile kitabu cha Isaya sura ile ya 40 na mstari ule wa 28 hadi 31. Haleluya. Ni ambapo tutakapokuwa siku ya leo. Kila mwanadamu ambaye aliyeumbwa na Mungu, Mungu alimuumba na kusudi ama kazi fulani ambayo atakuja kuifanya katika hii dunia. Hakuna yoyote ambaye alikuja hapa duniani kwa bahati nasibu, lakini kila mwanadamu alikuja hapa duniani na kazi ama na kusudi fulani ambayo anakuja kulifanya katika hii dunia. Haijalishi mtu huyu anajua kusudi lake ama kazi yake, haijalishi anajua ama haijui, lakini Mungu aliumba kila mtu na kazi ambayo atakuja kuitimiza hapa duniani. Haleluya. Na ili mtu atimize kazi hii au na ili mtu atimize kazi hii ambayo Mungu alimuumbia, panahitajika bidii kwa mwanadamu, panahitajika discipline, na pia panahitajika mambo fulani na fulani ambayo mtu anatakiwa kuyafanya ili aweze kutimiza kazi hii. Ndio maana ukiangalia maandiko yanatuonyesha vile Daudi aliweza kufanya kazi, Mungu alikuwa alimpa kazi ambayo ataweza kuifanya hapa duniani. Lakini Daudi aliweza kufanya bidii, aliweza kutembea katika, alipitia nyingi, alipigana vita nyingi sana ili aweze kufikia kule ambapo Mungu alitamani aweze kufikia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maandiko pia yanatuambia ya kwamba mimi na wewe ni wadhaifu. Mimi na wewe tuko na udhaifu ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Japokuwa tunaweza kufanya bidii, japokuwa tunaweza kufanya mambo fulani katika mwili wa kibinadamu, lakini maandiko yanatuonyesha ya kwamba hatuwezi kulitimiza kusudi la Bwana, hatuwezi kumaliza kazi ambayo Mungu aliweza kutupatia hapa duniani kwa nguvu za kibinadamu. Kwa maana japokuwa tunaweza tukafanya bidii zote, japokuwa tunaweza tukafanya mambo yote tuweze kutimiza kusudi la Bwana, lakini kwa sababu ya mapungufu yaliyoko ndani ya mwanadamu, kwa sababu ya ule udhaifu ambao uko ndani ya mwanadamu, kuna muda unaweza kufikia tunachoka, kuna muda unaweza kufikia kwamba tunakata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. So kusudi la Mungu ama kazi ya Mungu aliyotupatia haiwezi katimilika kwa nguvu za kibinadamu peke yake. Ndio Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya Mungu aliyotupatia haiwezi katimilika kwa nguvu za kibinadamu peke yake. Kuna nguvu za ziada ambazo zinahitajika, ambazo mimi na wewe tunahitaji ili tuweze kutimiza kazi ama kusudi la Mungu hapa duniani. Haleluya. Ndio maana ukiangalia mambo mengi ama watu wengi ambao wanatimiza kazi ya Bwana, ambao wanatimiza kazi ya Mungu hapa duniani, unakuta hawategemei nguvu zao, kuna nguvu ambazo huwa wanazitegemea. Haleluya. Na Isaya anatufungulia katika kitabu hiki cha maandiko kutuonesha siri kubwa ama kutuonesha mambo makubwa. Na kipindi hiki ni Mungu alikuwa anaongea na Isaya kumwambia afariji watu wake. Lakini ukifika katika hii sura hii ya 40, sura hii, katika kitabu hiki cha Isaya sura hii ya 40 mstari ule wa 18, maandiko yanatuonyesha vile ambavyo Isaya alifungua siri kubwa kutoka kwa Bwana. Haleluya. Acha tusome maandiko anasema nini. Isaya 40 sura ile ya 40 sura ile ya 28. Maandiko anasema ya kwamba wewe hukujua, hukusikia, yeye Mungu wa milele, Bwana muumba wa miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Amen. So Isaya anatuambia ya kwamba Mungu huyu ni mwenye nguvu, yeye hachoki wala akili zake haziwezi kuchunguzika. Bwana Yesu asifiwe. So japokuwa ya kwamba sisi wanadamu tunaweza kuwa na mapungufu fulani, japokuwa sisi wanadamu tunaweza kutembea katika mapungufu fulani, lakini maandiko yanatuambia ya kwamba kuna Mungu ambaye yeye hawezi kuchoka. Yeye ni mwenye nguvu zote, yeye ni mwenye mamlaka yote, yeye anaweza kila jambo, yeye hawezi kuzimia, kwa maana ni Mungu ambaye anaweza kila kitu chote.
Bwana Yesu asifiwe. Na sura hii na mstari wa 29, maandiko yanasema 29, Biblia inasema ya kwamba huwapa nguvu wazimiao, humwongeza nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Amen. Haleluya. Kwa sababu Mungu huyu ni mwenye nguvu, kwa sababu Mungu huyu ni mwenye uweza, yeye anaweza kupatia watu nguvu, anaweza kuwezesha wale ambao wasiokuwa na uwezo, kwa sababu yeye anajitosheleza. Mungu anajitosheleza, lakini mimi na wewe hatuwezi kujitosheleza. Ndio maana tunahitaji msaada kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu ambaye asiyezimia anafanya wale ambao wanazimia waweze kuamka, waweze kutembea katika nguvu mpya, waweze kupata uwezo na mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na ukisoma 30 ya hii sura ya kitabu cha Isaya, maandiko yanasema ya kwamba hata vijana watazimia na kuchoka, wanaume vijana wataanguka. Amen. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba hata vijana, hata mwanadamu, hii ni siri kubwa, hata mwanadamu anaweza kazimia, mwanadamu anaweza kachoka, mwanadamu anaweza kaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Na haya tushayaona katika mambo mengi. Kuna wengi ambao Mungu aliwapatia wako na makusudi yao, na walikuwa wanatembea katika kazi ya Bwana muda mwingi maisha yao, lakini ikafikia wakati wakachoka, ikafikia wakati wakaanguka, ikafikia wakati wakakata tamaa. Bwana, ndugu yangu, napenda kuambia kwamba si kwa sababu ya kwamba hawakumpenda Mungu, si kwa sababu ya kwamba walichoka, si kwa sababu ya kwamba walipoteza nafasi yao, lakini kwa sababu kuna nguvu, kuna upungufu ndani ya mwili ya mwanadamu, kuna upungufu ndani ya mwanadamu ambayo kila mwanadamu iko nao, na mwanadamu akitegemea nguvu zake hawezi kufanikisha kile ambacho Mungu alichomwahidia kukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna wengi ambao walianza vizuri pamoja na Bwana, walianza kazi ya Bwana vizuri, lakini kuna wakati ulifika ambapo wakashindwa, wakaanguka. Ndugu yangu, nikwambie, ni kwa sababu ya kwamba mwanadamu ana mapungufu ndani yake. Mwanadamu ana mapungufu katika mwili wake. Tumeumbwa na udhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Lakini kuna siri kubwa ambayo Isaya anatuambia katika kitabu hiki cha 31, katika sura ile ya 30, katika mstari wa 31. Biblia inasema ya kwamba bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. So japokuwa ya kwamba kuna vijana, kuna watu, kuna sio vijana tu, kuna mapungufu. Hatuwezi katika mambo fulani, hatuwezi kutimiza kusudi la Bwana ambalo walitupatia katika maisha yetu kwa nguvu za kibinadamu. Lakini Isaya anatuonyesha ya kwamba pana njia, pana uwezo wa kuweza kulitimiza kusudi la Bwana, pana uwezo wa kuweza kutimiza kazi ya Bwana. Na ningependa kuambia ya kwamba mtu yoyote ambaye unamuona, mtu yoyote ambaye unamuona anasimama katika kazi ya Mungu, mtu yoyote ambaye unamuona siku ya leo anatembea katika kusudi la Bwana, si kwa sababu ni nguvu za kibinadamu, lakini kwa sababu ya kwamba kuna uweza ama kuna siri ambayo aliweza kuijua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siri ambayo aliweza kuijua, na siri hiyo ni kumngojea Bwana. Ndio maana Isaya anasema ya kwamba wale ambao wanamngojea Bwana, sio wote ambao wataweza kumngojea Bwana, sio wote ambao wanaweza kumngojea Bwana, sio vijana wote ama mtu yote anaweza kumngojea Bwana, lakini yoyote ambaye anamngojea Bwana anakuwa hawezi kushindwa, anakuwa hawezi kuanguka, anakuwa hawezi kurudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Hii ndio siri ambayo tunaona ndugu zetu wa mama zetu wa imani waliweza kutembelea. Hata katika Biblia, hata katika maandiko, yoyote ambaye aliweza kulitimiza kusudi la Bwana, yoyote ambaye aliweza kutembea na kumaliza shauri la Bwana, maandiko yanatuonyesha waliweza kuishi maisha ya kumngojea Bwana, waliweza kuishi maisha ya kumtegemea Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Hata mama zetu wa imani, hata siku ya leo, ambao mama zetu wa kiroho na baba zetu wa kiroho ambao wanatuongoza siku ya leo, Ambao tunawaona wanashima katika Injili sio kwa sababu ya nguvu zao, lakini siri ni hii, wanamngojea Bwana. Kwa maana maandiko yanasema ya kwamba hawataangamia, hawatashuka, bali watapiga mbio, watapiga mbio. Ndivyo ambavyo Isaya anaweza kutuambia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio siri moja kubwa ambayo watu ambao tunaona wanasimama, ambao tunaona ya kwamba hawawezi kushuka, ambao wanaitegemea, ambao inawalinda na kuwatunza, ni siri ya kuweza kumngojea Bwana. Kizazi hiki hatupendi kumngojea Bwana. Kizazi hiki hatupendi kukaa pamoja na Bwana. Kizazi hiki tunapenda vitu vya haraka, kama vile mitandao iko katika haraka, kama vile mitandao inazunguka katika haraka, ndivyo ambavyo kizazi hiki kinapenda kutembea. Tunapenda mambo yote yatembee katika haraka, tunapenda kufanya kila kitu kwa haraka. Lakini ningependa kukumbusha kwamba muda wako sio muda wa Bwana. Muda wa Bwana ndio sahihi, na Mungu anaenda na wale ambao wanaweza kumngojea. Kumngojea Bwana ni nini? Kumngojea Bwana ni nini? Kumngojea Bwana inamaanisha nini? Ama ni maana gani kumngojea Bwana? Kumngojea Bwana inamaanisha kumwangalia Bwana na kumtegemea kwa lolote lile. Haleluya. Kumtegemea Bwana zaidi ya kufunga na kuomba, lakini kumwangalia Bwana na kumtegemea kwa lolote lile. Haleluya. Kukuwa na ule uelewa ndani ya akili, kukuwa na ule uelewa ndani ya akili ya kwamba kama Bwana anisaidii, hakuna lolote ambayo anaweza kunisaidia. Kama Bwana anipiganii, hakuna lolote ambayo anaweza kunipigania. Kama Bwana anipi ushindi, hakuna yoyote anaweza kunipatia ushindi. Kama Bwana aniongozi, hakuna yoyote ambaye anaweza kuniongoza. Haleluya. Ndio maana ukisoma Zaburi 23 mstari ule wa kwanza, maandiko yanasema ya kwamba Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Haleluya. Inasema kwamba Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Daudi alijua ya kwamba tegemeo langu sio mahali popote, tegemeo langu aliko katika watu. Watu wataweza kuniacha, watu wataweza kunikimbia, lakini yule aliyenipa kusudi hapa duniani, yule aliyenipatia kazi hapa duniani, hawezi kuniacha. Ndio maana nitakimbia na kusema ya kwamba Bwana peke yake ndiyo mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. So kumngojea Bwana inamaanisha kumtegemea Bwana kwa lolote, kukuwa na ile uwakili ama uhakika wa kusema ya kwamba Bwana asipotenda hakuna mwanadamu anaweza katenda. Bwana asipoonekana hakuna mwanadamu anaweza kaonekana. Bwana asipomtumia mtu fulani, mtu fulani hawezi kunisaidia. Bwana asiponibariki katika biashara hii, hakuna mwingine anaweza kuibariki. Bwana asiponibariki katika huduma hii, hakuna mwingine anaweza kunibariki. Hiyo ndio inamaanisha kuweza, hiyo ndio maana ya kumngojea Bwana. Haleluya. Tunawezaje kumngojea Bwana? Tunawezaje kumngojea Bwana? Haleluya. Kwa maana unaweza kujiuliza ya kwamba je, kweli nasikia kwamba kumngojea Bwana kuna nguvu, lakini nawezaje kumngojea Bwana? Ni mambo gani nayofanya katika kumngojea Bwana? Namba moja, kitu ambacho tunachokifanya katika kumngojea Bwana ni tunamngoja Bwana katika kulisoma neno. Haleluya. Tunamngoja Bwana katika kulisoma neno. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua neno la Mungu ni nuru. Neno la Mungu kwa sababu ni nuru, lina uwezo wa kuondoa kila giza lote. Inawezekana katika kutembea kwetu mimi na wewe kama wanadamu tulikutana na giza na nuru, na shida za dunia zikatuondoa, zikatushusha, zikatupandisha. Bwana Yesu asifiwe. Na hivi tupatie kuchoka, lakini neno la Bwana kwa maana ni sabuni, linasafisha. Neno la Bwana ni nuru, ina uwezo wa kuweza mimi na wewe kutupatia nuru ya kile ambacho Mungu anasema. Na unajua ya kwamba Mungu anazungumza na sisi wa Kristo zaidi kupitia neno lake. Haleluya. Na mara zote tukitaka kusikia sauti ya Mungu, mara zote tukitaka msaada wa Bwana, mahali pa kwanza tunapotakiwa kwenda ni kwenda katika neno lake. Bwana Yesu asifiwe. So mimi na wewe tunatakiwa kumngojea Bwana katika neno lake, kwa maana Mungu anaweza kukutana na watu wake kupitia neno lake. Ndio maana maandiko yanasema katika kitabu cha Samueli wa kwanza, maandiko yanasema katika kitabu cha Samueli wa kwanza ya kwamba Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa 21 ya kwamba Mungu alimtokea Samueli kwa neno lake. Mungu aliweza kumtokea Samueli kwa neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu anaweza akatuonekania katika neno. So namna ya kwanza tunayoifanya katika kumngojea Bwana ni kuzama katika neno, ni kukaa katika neno la Bwana, ni kuishi maisha ya neno, ni kutembea katika neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio siri ambayo inatunza watumishi. Hii ndio siri ambayo inatunza waombaji. Hii ndio siri ambayo inatunza waapotre. Hii ndio siri ambayo inatunza wote ambao unaona wanasimama katika kuifanya kazi ya Bwana. Hii ndio inatunza wafanya biashara ambao walioitwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Watu tunamngojea Bwana katika kukaa na kulisoma neno lake. Haleluya. Namna ya pili ambayo tunamngojea Bwana, tunamngojea Bwana katika maombi na mafungo. Tunamngojea Bwana katika maombi na mafungo. Bwana Yesu asifiwe. Maombi na katika kumngojea Bwana tunatumia maombi ya aina yote. Tunatembea katika maombi ya aina yote, kunena kwa lugha, tunanena, tunatia maombi ya shukurani, tunatia maombi ya vita. Katika kumngojea Bwana tunatia maombi ya msamaha. Maombi ya aina yote yanatumika katika kumngojea Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tunamngojea Bwana katika maombi na mafungo. Biblia inasema ya kwamba katika kile kitabu cha Yeremia ile sura yake 33 mstari wa 3 ya kwamba niite nami nitakuitika, nami nitakuonesha mambo makubwa, yale nitakuonyesha mambo makubwa usiyoweza kuyajua. Na tunamuita Bwana, tunamuita Bwana katika maombi, tunamuita Bwana katika mafungo. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akikuja anatuonesha njia mpya, anatuonesha pa kuelekea, anatuonesha pa kupita. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, niwaambia kwamba yeyote ambaye anamngojea Bwana akizama katika neno, akizama katika maombi na mafungo, Bwana akija, mtu huyu anakuwa ana tena confusion, mtu huyu anakuwa tena akosi pa kupitia, mtu huyu anakuwa akosi tena pa kuelekea, lakini anapata njia. Hata wale ambao waliopata mabwana na wabibi, watu ambao walipata wabibi sahihi na wabwana, watu ambao walipata njia sahihi ya kufanya mambo ambayo Mungu aliwaambia, waliweza kuzama katika maombi na mafungo, waliweza kuishi maisha ya neno. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba niite nami nitakuitika, nami nitakuonesha mambo makubwa usiyoweza kuyajua. Kuna mambo makubwa ambayo yajua kwa ajili ya wito wako, kuna mambo makubwa ambayo yajua kwa ajili ya kazi yako, lakini kwa sababu utaenda kumngojea Bwana, na Mungu ataenda kufunua njia mpya, na Mungu ataenda kufanya mambo makubwa, kwa maana wale wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Haleluya. Hakuna aliyeweza kumngojea Bwana akabaki kuwa kawaida. Hakuna aliyeweza kumngojea Bwana akabaki vile alivyokuwa. Lakini yeyote ambaye aliweza kumngojea Bwana alipewa nguvu mpya. Japokuwa mtu yule alikuwa alizimia, anapewa uweza mpya, anapewa spidi mpya, anapewa mamlaka mpya kwa sababu ya kumngojea Bwana. Ndio maana ukiangalia maisha ya Kristo, aliishi maisha ya maombi pamoja na mafungo, kwa maana Kristo hakuwa mtu wa kuzunguka zunguka, lakini Kristo alikuwa mtu wa kumngojea Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu peke yake hawezi kujingojea, lakini Mungu alipokuwa mwanadamu aliweza kumngojea Bwana, na kwa sababu Kristo aliweza kumngojea Bwana, hakuweza kuanguka, hakuweza kupata shida. Hata wakati ilipofikia wakati wa kwenda kusulubiwa, akataka kukata tamaa, lakini maandiko yanasema ya kwamba akasema, sio kwa nguvu, sio kwa mapenzi yangu, bali mapenzi yako yatimilike. Wote wanaomngojea Bwana wanaweza kaona mambo yawezekani, wanaweza kukosa njia, lakini ndugu yangu nakwambia kuna nguvu mpya itakuja, na utasema japokuwa sioni nguvu, japokuwa sioni kilalo cha kupitia, japokuwa katika hii bahari sioni njia, lakini najua ya kwamba nina fimbo ambayo ni ya Bwana ambayo anaenda kuitumia katika muda kama huu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na namna ya tatu ambayo tunamngojea Bwana, tunamngojea Bwana katika kusifu. Haleluya. Tunamngojea Bwana katika kusifu. Mungu ni Mungu wa sifa. Mungu ni Mungu ambaye ukimuita katika sifa anateremuka, ukimuita katika sifa anashuka. Bwana Yesu asifiwe. Tunamngoja katika sifa. Naweza nikasema pia na maabudu. Haleluya. Ukisoma kitabu kile cha Matendo ya Mitume Sura ile ya 16 mstari wa 25 hadi 26, Biblia inasema ya kwamba Matendo ya Mitume sura ile ya 16, mstari wa 25 hadi 26, maandiko yanasema ya kwamba lakini panapo usiku wa manane Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakatokewa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka na vifungo wote vikalegezwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. So maandiko yanatuambia ya kwamba mara pale walikuwa gerezani Paulo, wakaingia katika maombi, lakini hawakuzama katika maombi tu, wakaingia katika nyimbo za sifa. Na walipoanza kumsifu Bwana, maandiko yanasema ya kwamba wengine waliwasikia. So walipoanza kumngojea Bwana katika sifa, walipoendelea kumngojea Mungu katika sifa, Biblia inasema ya kwamba wengine waliweza kuwasikia. Hivyo ndivyo vinatokea katika dunia ya leo. Kuna mara nyingi kama tunamngojea Bwana, watu wengi wanaonekana walishaenda, watu wengi wanaonekana walishatuacha, na hapo wanatuona wanasema ya kwamba nyie mnatia fujo katika maombi, nyie mnatia fujo katika mafungo, nyie mnatia fujo katika mambo fulani na fulani. Lakini ningependa kuambia ya kwamba japokuwa wale watu gerezani waliweza kusikiliza Paulo na Sila wakiomba, waliweza kuwasikiliza huku wakiomba, Biblia inasema ya kwamba ghafla gereza zikaanza kutingizika. Hivyo hivyo ndivyo inavyotokea katika maisha yetu. Wale ambao wanatuona katika kumngojea Bwana, wakitucheka, wakitusema, wakisema mambo fulani na fulani, lakini wakati Bwana anaanza kufanya kazi katika maisha yetu, wakati unaanza kusimama imara katika kazi yake, wanaanza kusema, je, kuna nini kimetokea? Je, kuna nini kinaendelea? Bwana Yesu asifiwe. Ningependa kukumbusha ya kwamba ni wale wote wanaomngojea Bwana hawajawahi kushindwa. Wale wote wanaoweza kumngojea Bwana hawajawahi kurudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Na hii namna ya tatu ambayo tunamngojea Bwana, tunamngojea Bwana katika kusifu na kumwabudu Bwana. Ndugu yangu, ningependa kukwambia, haijalishi ni mahali gani ambapo uko katika huduma, haijalishi ni mambo gani, ni nafasi gani ambapo uko katika kusudi la Bwana, lakini ningependa kukwambia, inawezekana ushaanza kuona njia kukata tamaa, inawezekana ushaanza kukosa cha kufanya, ushaanza kuanza kukosa cha kufanya mwaka unakuja, cha kufanya siku ambazo zinakuja. Ndugu yangu, ningependa kukwambia siri kubwa ni hii ya kumngojea Bwana. Siri kubwa ni hii ya kumngojea Bwana, na tunamngojea Bwana katika neno lake, na tunamngojea Bwana huku tukisoma neno lake, tunamngojea Bwana katika maombi na mafungo, tunamngojea Bwana katika kumsifu pamoja na kumwabudu. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, mpendwa wa Bwana. Sijui uko katika sehemu gani mpendwa wangu, lakini siri kubwa ambayo itakayoweza kukutoa katika hapo ulipo, siri kubwa ambayo itakupeleka katika njia nyingine, siri kubwa ambayo itakuonesha nuru na kile ambacho Mungu anachokihitaji ni kuweza kumngojea Bwana. Mama zetu wa kiroho, baba zetu wa kiroho ambao tunawaona siku ya leo, ambao wanatuongoza, ambao wanatusimamia, siri kubwa ni kwa sababu wanaishi maisha ya kumngojea Bwana. Hata baba zetu wa imani katika Biblia, siri yao kubwa katika maisha ilikuwa ni kuweza kumngojea Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe mpendwa. Kuna siri kubwa katika kumngojea Bwana. Kuna mambo makubwa yaliyofichwa katika kumngojea Bwana. Na wote ambao wanaomngojea Bwana, Biblia inasema ya kwamba hawataweza kushindwa, hawataweza kurudi nyuma. Lakini wote wanaomngojea Bwana, ndani yao wanaona uzima, ndani yao wanaona nguvu mpya ya kuweza kutimiza kusudi na shauri la Bwana. Bwana akubarikie na kukulinda, akuinulie nuru za uso wake milele hata milele. Kama bado hujatoa maisha yako kumpatia Kristo, fanya maamuzi siku ya leo, maana ni maamuzi ambayo utaweza kuyajutia mpendwa. Ni maamuzi ambayo niliyofanya miaka iliyopita na mpaka leo sijaweza kujutia. Mungu akubariki sana. Kama kuna lolote ambalo uliweza kufurahia katika hii video, tafadhali andika kwenye comment ili tuweze kujifunza na kutangaza injili ya Bwana sote kwa pamoja. Na kama uliweza kumpatia Kristo maisha yako baada ya kusikiliza hii video, tafadhali unaweza kututafuta katika namba hapo chini ili tuweze kuzungumza na namna ya kuweza kuongozana sawa na mapenzi ya Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, amen.